Hii kuwashukuru sana viongozi wa mchezo huu maarufu kama mpira wa magongo kwa kunialika mimi kuwa mgeni rasmi katika siku hii ya fainali. Nilipata taarifa hapa awali, kwenye mashindano yetu tulikuwa tuna timu takribani 7. Mpaka leo tunapokwenda kumaliza kukawa kuna timu mbili, ambao timu ya jeshi pamoja na timu ya kutokea Moshi. Ndugu zangu wa naitwa Halsa. Kikubwa mimi niwapongeze nyote, wale walioshinda na wale walioshindwa. Hongereni sana. Moja ya changamoto tulionayo Tanzania, hatuna utaratibu wa kufanya kitu kinaitwa succession plan. Unakuwa una watu, unatengeneza watu watakaokuja kuwa mbadala. Hiyo ndiyo changamoto. Kwa unajikuta ukiwa una kizazi cha mchezo wowote, kizazi kile kikiondoka, unasubiri kutengeneza kizazi kingine. Hakuna kizazi ambacho unatengeneza kama mbadala. Niwaombe viongozi, kupitia hili liwe kama sehemu ya fundisho, tuanze kutengeneza vijana umri huu sana kwa kazi kubwa na ubingwa mlioupata. Tunaamini, nilikuwa napata taarifa kupitia mashindano haya ya Mapinduzi, ndiyo tunatengeneza timu na klabu itakwenda kutuwakilisha. Takapokwenda huko, mwende mkatuwakilishe vyema, na mwisho wa siku mrudishe ushindi na heshima kwa Tanzania.
Tukidhamini hii michuano ya mpira wa magongo kwa miaka kadhaa na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuchangia katika mchango wa maendeleo ya mpira huu wa magongo na kufikia hadi leo kilele cha leo cha fainali ya mashindano haya ambayo ubingwa ni Moshi Khalsa anaenda kutuwakilisha katika mashindano ya kimataifa nchini Malawi. Tunaendelea kuwa wadhamini wa timu hii. Lengo ni kuhakikisha ubingwa wa kimataifa unakuja Tanzania, na lengo ni kuitangaza Tanzania kimataifa na pia kuongeza chachu ya maendeleo ya michezo kwa vijana wetu nchini Tanzania. Mikakati yetu ya kwanza kabisa ni kushirikiana na chama cha mpira huu wa magongo katika kukuza vipaji vya watoto kutokea shule, kutokea katika akada mbalimbali. Kwa hiyo tutakaa nao, wataleta sera zao, tutaangalia jinsi gani ambayo sisi tunaweza kudhamini kuanzia ngazi hiyo, ili ikifikia katika ngazi hii za kimataifa tunakuwa ni jambo la kumalizia.
Katika shule ya misingi sasa hivi vipindi vya michezo vimefupishwa sana. Maanake kijana akienda shule saa 12 au saa 1 asubuhi anakuwa darasani mpaka saa 12, saa nyingine mpaka saa 1 anarudi nyumbani. Sasa changamoto inakuwa ni hao vijana sijui watacheza saa ngapi. Ndio hapa shughuli inakuwa kwetu, kwa viongozi ambayo tunataka kukuza hiyo michezo. Tunaomba walimu wa shule washirikiane ipasavyo ili vijana wapewe fursa angalau kwenye siku 5 za wiki, siku moja iwe ni kwa ajili ya michezo tu.
Mimi kwa majina naitwa Bwana Kaushik Doshi, mimi ni katibu Chama cha Taifa cha Mpira Magongo. Tunashukuru Mungu kwamba tumewezesha tournament hii iishe kwa salama bila injuries na bila issue yoyote. Moshi Khalsa imekuwa bingwa wa Tanzania upande wa klabu wa Tanzania, na wao ndio wakilishi wetu kwenye michuano ya Afrika Club Bingwa. Vile vile pengine kama ikiruhusiwa timu mbili kila nchi, basi tutapenda.